Kupendana sisi Wanyakyusa. Wazee wetu walikuwa wanakutana. Leo nimefurahi sana kumwona Mzee Mwaisaka. Mzee Mwaisaka ni baba yetu, amenilea mimi pia. Pale alipo na umri wa miaka 88 na tunamwombea afike 100 ili Mwenyezi Mungu ampe maisha mazuri zaidi. Maana yangu ni kwamba tuchote busara kutoka kwa wale wazee. Wanajua Unyakyusa asili yake, wanajua asili ya sisi tumeishije. Turithishe, tukirithisha discipline itakuwepo. Tunapoacha tamaduni zetu ndio maana mambo yanabadilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii sasa kukukaribisha uje utupe na saa zako, na sisi tuko tayari kupokea, na ukituambia hapa hapa leo tukeshe, tutakesha mpaka kesho, kwa sababu tumeachia uwanja huu kwa siku tatu, masaa 24, si ndio? Masaa 24 siku tatu, na naambiwa kuna bendi, au sio? Wale wanaopenda rumba ya kisasa ipo, wanaopenda ingoma waune, tunaocheza ingoma tutacheza mpaka asubuhi, na kimpumu kipyo rwamisi rulipo, komoni jilipo, yani ni raha kwenda mbele. Wanyakyusa oye! Sasa nimkaribishe mwenyekiti wetu bingwa, tulikuwa naye China huyu baba. Huyu baba ana mambo makubwa kweli. Wanyakyusa tumtumie vizuri, ana mambo mengi sana. Mojawapo ni kutaka kujenga hospitali ya kisasa kule Ilima. Hili ni jambo kubwa sana. Kwa Kyela wote mtaenjoy. Mwenyekiti, karibu sana.
Asante. Kama unavyoona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye anaamini katika kudumisha mila na utamaduni wetu wa Kitanzania, na ndio maana umempa jina la Chifu Hangai, na amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kwamba jamii isitoke kwenye mstari. Na ukiangalia sasa hivi magharibi, jamii imetoka kwenye yale maadili ya zamani, sasa hawajulikani wanafuata maadili gani, ambayo inapelekea tunapata shida sana sasa kwenye kuitengeneza jamii yetu kupata wazazi bora wa baadaye. Kwa hiyo tamasha kama hili linataka kurudisha vijana wetu ambao hawakujua asili yetu ni nini, itawafundisha. Na utaona leo hapa tumeona jinsi gani mke anatakiwa kuwa mnyenyekevu kwa mume, lakini utaona jinsi gani mume anavyowajibika majukumu yake kama baba kwenye familia. Kwa hiyo ni tamasha la muhimu sana ambao sisi tunaona kama jamii ya Wanyakyusa tutaliendeleza. Na sio Wanyakyusa, tukisema jamii ya Wanyakyusa hatumaanishi Wanyakyusa tu, tunaamini ni jamii yote kwa ujumla ambayo imezungukwa na Wanyakyusa. Unaweza kuwa umeolewa na Mchaga lakini ni Mnyakyusa, umeoa Mchaga lakini wewe ni Mnyakyusa. Unaweza kuwa umeolewa na Mnyakyusa lakini wewe ni Mkinga, umeolewa na Mnyakyusa. Kwa hiyo ni jamii kwa ujumla, na tunatamani sana haya mambo yawe endelevu. Tukitoka hapa, hizi ni somo liende lirudi kwenye jamii, tukawafundisha watoto wetu na familia zetu. Na utaona hapa nimeona vijana wengi wako hapa. Kwa mimi kwangu nimekuwa ni faraja, kwa sababu hawa vijana ndio tunataka watambue asili yao ni wapi, ili wasipotoke na wakabaki wanahenge hawajui walikotokea ni wapi.
Mwenyekiti, katika hotuba yako moja jambo lilogusia ni kuwepo kwa ushirikiano wa kuleta kwa pamoja makabila yote na kwa maana kupitia kituo. Hilo mwenyekiti mnalifanya fanya.
Kwa mfano sisi hapa tukitoka tunakwenda Mbeya. Mbeya tukifika pale tunakwenda kukusanya makabila yote. Tunaenda kukutana pale, tunazungumza kwa pamoja, wapi tulikotoka, wapi tumepotea, ili tuweze kurudisha jamii kwa pamoja. Lakini kule kwetu Mbeya sisi tunakwenda kuanzisha kituo kikubwa, museum kama hizi, ambayo itakuwa inatunza kumbukumbu zetu zote. Ukija Mbeya hapo utakuta kila kitu kiko pale. Na wanafanya hivyo hata wenzetu. Nilikuwa huko China juzi, wenzetu wana museum kubwa sana, zaidi ya karibu eka 20,000. Wanatunza taarifa zao kuanzia rais wa kwanza alikotoka, watu walikuwa wanaishije kule. Kwa ndio maana wenzetu hawatoki nje ya mstari. Sasa hilo kwa kupitia makumbusho haya na jinsi rais wetu anavyofanya hii kazi kubwa ya kuipa bajeti kubwa hii Wizara ya Maliasili na Utamaduni na Utalii, kwa kweli sisi na sisi kama tumuunge mkono kama viongozi. Kwa na mimi kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndio chama kinachoongoza serikali, nitalisimamia hilo kuona kwamba tuonyeshe mfano sisi kule toka jamii ya Wanyakyusa, tutakusanya makabila yote kule kwetu Mbeya ili tuzungumze, tuone vyakula vya asili. Unaona pale, utaona pale wametuonyesha jinsi gani wanavyo zamani walikuwa wanavua kwa kutumia zile ndoano za asili, na ndio maana uliona samaki wakawa hawezi kupotea. Kwa hiyo sasa kama turudishe hiyo kitu kwamba kwa nini samaki wetu wanapotea kwenye maziwa au kwenye mito, kwa sababu tunavua bila utaratibu. Sasa umeona pale kwenye jamii ya Wanyakyusa ni vifaa gani walikuwa wanatumia kuvulia samaki. Utaona vyakula ni vya asili. Kwa lazima turudi huko sasa ili tuweze kupata kizazi bora cha miaka yetu inayokuja huko, na jamii isipotoke kutoka nje ya mstari na kuiga umagharibi ambao mwisho wa siku sisi hautusaidii. Na hii utamaduni ukituweka pamoja tunakuwa na heshima na nidhamu. Umeona hapa jinsi gani Watu Wanyakyusa ni jamii yenye watu wastaarabu, wana nidhamu, wanaheshimu viongozi wao. Sasa mtu asipoweza kuheshimu familia yake au kumheshimu mume wake au baba yake, ukimweka kwenye madaraka hawezi kumheshimu kiongozi wake. Kwa hiyo tunaona kupitia tamasha hili linatufundisha kutokana na ombo lililopo sasa, watu waheshimu viongozi, watu waheshimu viongozi wao. Sasa kupitia matamasha haya ninaamini wakiwa wanakuja hapa kila kabila tutafundishwa jinsi gani tuwe na nidhamu, tuwe na unyenyekevu kwa viongozi wetu na nchi yetu itasonga mbele.
Kwa jina naitwa Chifu Swege Grant Mwakaburufu, ni mwenyekiti wa machifu wilaya ya Kyela. Nimeongea kwamba ni mwenyekiti wa machifu wilaya ya Kyela kutokana kwamba Mnyakyusa kwanza hana chifu mkuu. Hilo mjue jamii yote kwamba Mnyakyusa hana chifu mkuu mpaka leo hii hapa. Nimefurahi sana ndugu waandishi wa habari kushiriki leo kwenye tamasha hili la jamii ya Mnyakyusa. Ni kwamba tamasha hili litakwenda sasa kuinua watu kujua utamaduni wao, kujua tamaduni zao ambazo zilishasahaulika. Kwa mfano machifu walikuwa hawajulikani. Ukimuona chifu kama hivi nilivyovaa, Mkristo akimuona alikuwa anasema kwa jina la Yesu. Ina maana chifu alikuwa anaonekana kama ni mchawi. Lakini kwa sasa chifu anaonekana kweli ni mtu wa utamaduni. Kwanza kabisa naweza kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuonyesha utamaduni. Kwanza yeye ameonyesha kwanza kupenda utamaduni. Na sisi wa Tanzania ningeomba tumfate kwa sababu ameonyesha yeye kwanza kuwa chifu mkuu Hangaya. Kwa hiyo ameonyesha zaidi kwamba utamaduni utambulike. Tusipoteze mila zetu wa Tanzania. Tusije tukawa watumwa kwenye mila za kigeni, kwenye tamaduni za kigeni. Tuupende utamaduni wetu wa Tanzania kwa kila mmoja kwenye kabila lake, hasa Wanyakyusa. Turudishe utamaduni wetu. Utamaduni wetu wa kuheshimu wakubwa, utamaduni wetu wa kupendana, utamaduni wetu wa kuwa watu watafutaji. Tusibweteke. Mnyakyusa ni mtafutaji sana. Mnyakyusa mpaka hapa alipo saizi yuko Rungwe na Kyela, alikotoka ni mbali. Inasemekana ametoka Afrika Kusini, amepita Mtwara, amekuja Morogoro, mpaka saizi yuko Rungwe pale. Kwa hiyo kupita pita kwake huko kote alikuwa mtafutaji. Kwa na waasa wa Tanzania wasibweteke, wajibidishe kufanya kazi, na vile vile Wanyakyusa wasomeshe watoto. Tumesafiri leo hii kutoka Kyela kule mpaka hapa, tumesafirishwa na ndugu zetu ambao wamesoma, wako hapa Dar es Salaam wanafanya kazi. Wamejipitisha pitisha kwenye mchango mpaka wametusafirisha, tumefika hapa leo hii, tamasha limefanikiwa. Kwa hiyo ni waase jamii ya Wanyakyusa wasomeshe watoto, na vile vile tuwe watafutaji, tusibweteke. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.